Wa Vihiga mtakuja chini ya gavana. Kanisa kiongozwa na Bishop Mechumo, gavana wetu, pamoja na First Lady na wananchi wote, tumsifu Yesu Kristo. Sifa za Mama Bikira Maria. Mimi kabla sijasema yangu machache, nimekuja na bibi yangu, mami, simama tu salimia wale wadosi wetu wametuajiri kazi hapo. Basi, huyo ndio bibi yangu, tulikubaliana anachunga familia yangu na mimi nawachunga. So kila mtu ako na majukumu hiyo. So Mheshimiwa Gavana, pamoja na familia ya Lusaka, mimi nasema asante sana kwa kutukaribisha hapa kwenu kwa hafla hii ya kukumbuka maisha ya baba yenu, maisha ya mama yenu na vile vile ya ndugu yetu ambaye alituacha miezi michache ambayo imepita. Huyu Mama Rhoda mimi nilimjua mwaka wa 2014. Wakati nimejua yeye, akaniintroduce kwa mjukuu wake huyu Waura Lusaka. Huyu mama ndiye aliniintroduce kwake. Unajua, ukiona shosho ana introduce mjukuu yake kwa mtu ambaye alisema huyu ndio anaenda kuwa mjumbe yako, alijua tabia yangu ni mzuri sana. I can mentor his grandson to be a good person in future. Alafu baadaye mjukuu yake huyu Waura ndiye aliniintroduce kwa baba yake huyu Governor Ken Lusaka. Wakati hiyo nakumbuka Ken Lusaka alikuwa amepotea, alikuwa afikiri Murunga ndio mwenye kushinda. Kijana yake akamwambia, "Hapana daddy, mwenye kushinda ni Didmus," na ikakuwa namna hiyo. So, na tumekuwa pamoja sana na yeye. Kuna wamama wawili ambao walikuwa very close to me kutoka hapa Kamukuywa. Huyu Kukhu Rhoda na mama mwingine alikuwa anaitwa Tifina, alikuwa one of the first councillors hapa. All of them now walikufa. Na huyu mama alikuwa mzuri sana. Nafikiria pia yeye pia akaniintroduce kwa Bishop Mechumo, na mara mingi tumefanya kazi kwa pamoja na kanisa ya ACK. Mashule mingi hapa ambayo tumejenga, hata tuliregister shule ingine pale inaitwa Kamukuywa Township, na mimi nikasema hiyo shule ipatianwe kwa mikono ya kanisa ya Anglican Church, na hivyo ndio ilikuwa. That school is growing very fast. Kwa hivyo mimi and Anglican Church, you cannot separate us. We have a personal relationship. Na mimi niwaambie nyinyi watu ya Bungoma, ushirikiano, the relationship between an individual and God is very personal. Na Mungu sio mwanadamu abadilike. Kwa hivyo, vile Bishop Mechumo alisema hapa, alituamuru sisi wote, akaweka pale msalaba, akasema tuangalie msalaba. Mimi ambition yangu yote, kila kitu, vile Bishop ulisema, niliweka pale kwa msalaba. Watu yangu wote, hata huyu Dan Wanyama namweka pale kwa msalaba, sababu kila kitu ni msalaba ndio inaweza. Kwa sababu unaposoma hata Biblia, wakati Mungu alikuwa anatafuta kiongozi, when God was looking for the king, wale ambao walikuwa karibu na yeye akawaambia, "Leta mtu tumwagilie mafuta akuwe king." Wale ambao walikuwa karibu na Mungu wakaangalia, wakatumia macho ya wanadamu, wakaangalia mtu ambaye alikuwa na mwili kama ya mattress huyu, akasema huyu aletwe. Huyo mattress, mtu kama mattress huyo akaletwa, lakini mafuta, Biblia inasema alijaribu kumwaga mafuta, haikutoka. So mpaka mwenyewe akasema, wakaleta mpaka wakasemekana ati wameisha, ule tu amebaki ni mtu tu ako na kilo kama ya kulukulu, anachunga ng'ombe huko. Sasa huyo ndio walileta, ndio mafuta ikamwagika, ikateremka. So wakati mwingine macho ya mwanadamu can mislead, but God does his own things, and God is not a human being.
Mungu anatenda kulingana na moyo wake vile yeye ameona. Kwa hivyo nikimalizia, watu wangu wa Kimilili na watu ya Bungoma, our ambitions should not divide us. Whether you like it or not, kiongozi mwenye Mungu amewekelea mkono atapatikana. Ya gavana ya Bungoma hatuombi kwa fujo, tunaomba tu polepole. Na hakuna yule ambaye ameambiwa sasa wewe usisimame. Sasa wale wanalia ati, "Oh, hii kiti imekuwa hapa Kimilili mpaka iende Sirisia, iende sijui Webuye West." Mwambie Dan kama anataka kwenda Webuye West, yeye asimame. Akitaka huyo Waluke kama anataka iende kwake, asimame. Kila mtu atasimama, hakuna mwenye amezuiliwa asisimame, lakini baadaye wananchi wa Bungoma watafanya namna gani? Wataamua. Kwa sababu hii, marafiki zangu ambao nimeingia nao kwa siasa, wengi walikuwa mbele yangu. Ile kukosa kunipenda ni chuki tu kidogo, ile yenye kama uko kijana alafu umerepeat kwa darasa, mdogo amekupita, unakasirika tu. Unajua hii dunia watu wanaishi kulingana na urefu ya akili yao, ama namna gani? So tushirikiane. Hakuna Bungoma hii mahali sijaenda, na popote penye nimeenda, wananchi hawa ndio wenye kumwakilisha Mwenyezi Mungu. When God want to communicate something, he communicates kupitia kwa wananchi hawa. Zamani wakati Yesu Kristo alikuwa hai, ilikuwa hauwezi enda kwa Mungu direct. Ilikuwa utafute mahali Yesu Kristo ako, uende mahali yeye ako. You have to look for Jesus physically, ndio maneno yako ikuwe mzuri. Si mnasikia ile story ya Zakayo? Alitafuta Yesu Kristo akapata mabroka wamejaza Yesu Kristo wengi, mpaka akaamua akapanda kwa mti, ndio Yesu akaona yeye akamwambia, "Shuka." Hata yule mwanamke Msamaria ambaye alitokwa na damu 400 years, akitafuta Yesu Kristo alikuwa hapatikani, mpaka akaenda, Biblia ikasema akapata mabroka wamejaa hapo, lakini akaweza kupitisha mkono, akashika vazi ya Yesu Kristo, Yesu akapona. Hii mabroka wa kuzuia watu hawa hawajaanza saa hii duniani hapa, hata mbinguni huko zamani walikuwepo. Lakini kufa ndio tukakuwa na direct connection that today ukiweka magoti yako chini, ukiomba, maombi yako inafika kwa Mwenyezi Mungu. Mimi napiga mbele ya magoti ya mbele ya Mwenyezi Mungu, ndaomba mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ile ambayo iko kwa roho yangu kwa sababu yenu iweze kutimiza na tusonge mbele. Mheshimiwa Gavana, unajua function ya mwisho yenye Mama Rhoda alikuwa, ilikuwa function yangu. Yenye Mama Rhoda alisema kama mimi ndio nitakuwa governor ya Bungoma, wewe operate within that syllabus, usitoke nje ya hiyo syllabus, Mheshimiwa Governor. Sababu mama alisema akanibariki, and she sat in that meeting from 10 a.m. in the morning up to 3, and it was raining, and she commanded me that Papa Didmus nawichano omundu kundi akhanyosya ta, wamwene unjinyosya. Sasa mama aliniwachia wewe, sasa wewe guide family yako, mkae tu kwa mgongo yangu tu, nyuma yangu, na msukume mimi kusonga namna gani, tuende mbele ita. Hata vile niko hapa, nechile khukhupira khulundi pole, bageni bobo bano. Na when it demands that I rise to the occasion, I will rise to the occasion. Ndio uende nyumbani mzuri. Mungu akujibu. Mungu akubariki.